Oh. Mechi ya nyumbani naliwaambia, mechi ya nyumbani kama vile ya tunaocheza nje na kwetu hakuna tofauti, hakuna tofauti. Tuko na objectif. Objectif ni kusema kama tuende tucheze tuwine. Ikakuwa nje ikakuwa ndumani. Sasa unapenda nisimulie nizungumze nini? Hakuna kitu cha kuzungumza. Timu inatayarishwa ni kusema tufanye kazi vizuri. Bon, ika objectif ikakamilika, inakamilika. Donc ilikamilika saa wakati huyu, safari nyingine hatujui namna itapita, mais tunafurahi. Wachezaji wa kukosa discipline. Wachezaji unajua meme Ulaya, unajua kama injustice inakuwa mingi, kuna wakati moja mtu wowote meme wewe unapashwa kuwa na kisirani sana. Mambo iliyopitikana mechi tuliocheza, tuko na penalty tatu. Tuko na penalty tatu, wa referee wanapiga filimbi kila mara. Makosa yetu wakati sisi tunafama wanatufanyia makosa hawafanyi. Kuna saa moja wachezaji wanaweza kuwa na je ne sais pas, sijui namna gani mnasema Kiswahili, tu pètes les plombs. Quand tu pètes les plombs, c'est que ben mambo inapita sana. Iko sawa vile mke wako nyumbani anavumilia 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 anavumilia, uko unamfanyia vitu ya ovyo vitu ya ovyo vitu ya ovyo. Kuna siku moja anaweza kusema sasa bwana, tayari mambo inaweza kuharibika sana. Na ndio mambo iliyopita wa referee. Mnajua kama mchezo unaonekana Zambia, unaonekana Kenya, unaonekana Rwanda, wananipigia simu Rwanda. Wakochi wa Rwanda wananipigia simu, coach, namna gani mchezo wa namna gani huyu? Mara ya kwanza tunaona mambo ya hivi. Eske iko vitu mzuri kufatana na publicity ya Azam mwenyewe anaonesha mechi, wanamharibishia Azam mambo ya kufanya vitu ya ovyo. Tanzania wanaona match, Congo wanaangalia mechi, Uganda wanaangalia mechi, Rwanda wanaangalia mamechi yote inapatikana. Kama kila mara mnapata nani matatizo ya kuonesha warefere kuharibisha mpira hivi, haina mzuri kufatana na federation na nchi ya Tanzania, haina mzuri, haina mzuri. Mchezo mnakuwa mnacheza mwenye ana wina anawina uwanjani, haifai kuwina sababu wanatuma watu mkuye express ku timu fulani ipashwe kupigwa leo, ila haina vizuri. Wananipigia simu Kongo, wananipigia simu Rwanda, watu wenyewe wanaangalia mechi wasema hii ni namna yenye haya watu waone duniani. Na ile wachezaji haiko wasema walikosa discipline, ni mambo ilipita sana, mambo ya ovyo ilipita sana. Ile ndio wachezaji wakasirika. Kufungiwa nini? Klopp alifanya ile, walimfungia mechi, alilipa, wakapenda nilipe nitalipa. Ya, hawakuna sema reglement inasema kuingia uwanjani wanakufungia mechi. Hakuna. Wakasema nilipe nitalipa. Klopp England walimfungia mechi. Wakasema nitalipa nitalipa. Machi inayofuata, machi tunaocheza, wachezaji ngapi walikosa? Kevin, Chichimbi, Papi, Beno, Gadiel, wachezaji wane walikosa. Tutaendelea na wale watakuwa watacheza, wale walikosa. Tulifanya kazi. Wachezaji walifanya kazi na wale watakosa wataendelea kufanya kazi, na objectif yetu ni hii, ni moja. Mpango iko hai, tulisafiri, alifika siku tulisafiri. Tunarudia mipango, mtajua siku itakayokuja. Bo watu wengi wana meme Congo, president wetu wa federation ananipigia simu, watu wengi wananipigia simu, coach, sababu gani ulilia? Iko emotion. Emotion kufuatana na mambo yaliyopita katika mechi. Unasikia? Wareferi wanafanya mambo yote namna yote tupigwe. Namna yote mliona mechi. Okay? Bon. Ile na furaha naona wa shabiki wa Yanga, furaha walikuwa nayo mwisho wa mechi ni ile ilipatia nani? Emotion kwa kuona kama watu hawa wanapenda timu yao, ila wanapenda wawalbisie timu yao. Ile kanipatia emotion, ndio ile nani nikashindwa kusema na wa journalist wa Azam. Ewa, we mgeni akakuita aseme ukue nyumbani bwana, utamfezesha? Hawezi kumfezesha. Si tulifurahi, wageni walitupokea vizuri sana, tukasema tucheze machi ya kirafiki, na ilikuwa kweli machi ya kirafiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini Nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.